Hujambo mtazamaji mahali popote ulipo mchana wa leo, ni fahari yetu kujumuika nawe kwenye makala mengine ya Dunia Wiki Hii, wakati ambapo Wakristo kote ulimwenguni wanajiandaa kusherehekea sikukuu ya Krismasi.
Bila shaka Merry Christmas kwa niaba ya Dunia Wiki Hii na shirika la utangazaji humu nchini KBC, hali kadhalika shirika la Xinhua, tunasema Merry Christmas popote ulipo. Kumbuka makala haya yanakujia moja kwa moja kwa ushirikiano wa KBC na Xinhua kutoka China.
Tumekuandalia mengi kama ilivyo ada kwenye makala haya mtazamaji, ikiwemo taarifa kuhusiana na maelfu ya raia wa Syria ambao wametorokea Uturuki na Lebanon kufuatia kubanduliwa kwa Rais Assad mamlakani, huku viongozi duniani wakikutana kujadili hatma ya nchi hiyo.
Na jumuiya ya ECOWAS yazipa Burkina Faso, Mali na Niger kipindi cha miezi 6 kutafakari upya hatua yao ya kujiondoa kwenye jumuiya hiyo.
Hayo na mengineyo tumekuandalia hapa kwenye makala haya ya takriban dakika 30. Karibu. Karibu kwenye makala ya leo mtazamaji. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich.
Karibu sana, mimi ni Isaac Lemoka.
Mkurugenzi wa shirika la Umoja wa Mataifa kuhusu wakimbizi katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini, Rema Jemas Imseis, alisema kuwa takriban wakimbizi milioni 1 kutoka Syria huenda wakarejea nchini mwao baina ya mwezi Januari na Juni mwaka ujao.
Kwenye mkutano na wanahabari jijini Geneva, Uswizi, Imseis alisema kuwa hali inayojiri inaleta matumaini ya kusuluhishwa kwa mzozo wa kibinadamu unaoendelea nchini Syria. Hata hivyo, alikariri kwamba mabadiliko ya kiutawala hayamaanishi kwamba mzozo unaoendelea umekomeshwa, huku akibainisha changamoto kubwa katika nyakati zijazo. Alisema kuwa ni mapema mno kubainisha iwapo ni salama kwa watu kurejea nchini Syria, na akatoa wito kwa wakimbizi na wahusika wengine kuchukua muda kutathmini hali ya usalama kabla ya kurejea. Kwingineko, Rais Recep Tayyip Erdogan Uturuki alikariri umuhimu wa kuanzisha utawala jumuishi nchini Syria na kuhimiza Muungano wa Ulaya kufanikisha kurejea nyumbani kwa wakimbizi kutoka Syria. Aliyesema hayo kwenye mkutano wa pamoja na wanahabari na rais wa Tume ya Ulaya aliyezuru nchi hiyo, Ursula von der Leyen. Erdogan alisema kuwa idadi kubwa ya wakimbizi wa Syria wanaishi nchini Uturuki na kwamba kuijenga upya Syria kunahitaji usaidizi mkubwa kutoka kwa majirani zake, nchi washirika, Muungano wa Ulaya na mashirika ya kimataifa. Baada ya mkutano huo, Von der Leyen aliweka arifa kwenye ukurasa wake wa X kwamba Muungano wa Ulaya utatoa euro bilioni 1 zaidi za usaidizi kwa wakimbizi wa Syria walio nchini Uturuki hadi mwisho wa mwaka huu. Muungano wa Ulaya umetoa euro bilioni 6 kwa Uturuki kuwasaidia raia wa Syria kupata hifadhi humo. Kulingana na takwimu rasmi, takriban wakimbizi milioni 3 wa Syria waliosajiliwa wanaishi nchini Uturuki. Wakati huo huo, Lebanon inawahifadhi takriban wakimbizi milioni 2 wa Syria waliotoroka nchi yao kufuatia kuzuka kwa vita vya wenyewe kwa wenyewe mwaka 2011, huku wengine wakitoroka nchini humo kufuatia kusambaratika kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad.
Shirikisho la Mataifa ya Kiarabu liliidhinisha rasimu ya kushtumu mashambulizi ya jeshi la Israel kwenye eneo salama nchini Syria na maeneo yaliyo karibu baada ya mkutano wa dharura ulioandaliwa na Misri, kwa mujibu wa Wizara ya Mashauri ya Nchi za Kigeni ya Misri.
Mkutano huo wa dharura uliandaliwa kuratibu msimamo mmoja wa mataifa ya Kiarabu kuhusiana na makazi ya Israel kwenye milima ya Golan, hatua ambayo shirikisho hilo lilitaja kuwa ukiukaji wa mkataba ulioafikiwa mwaka 1974 wa kutenganisha maeneo hayo, kwa mujibu wa taarifa ya wizara hiyo. Rasimu hiyo ya shirikisho hilo ilikariri kwamba mkataba huo unaendelea kutekelezwa kuambatana na rasimu nambari 350 ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa na haiathiriwi na mzozo wa kisiasa nchini Syria. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ilihimiza shinikizo za kimataifa dhidi ya Israel ili itii rasimu nambari 497 ya mwaka 1981 ya Umoja wa Mataifa inayosema iliyobatilisha haki ya Israel kumiliki milima ya Golan. Shirikisho hilo lenye makao yake jijini Cairo, Misri, pia lilishinikiza kwamba Israel iondoke kwenye maeneo yanayokaliwa na Syria. Tangu kusambaratika kwa serikali ya Rais Bashar al-Assad Wa Syria. Israel imezidisha mashambulizi ya angani kote nchini Syria pamoja na operesheni kwenye nchi kavu zinazolenga muundo msingi muhimu wa jeshi la Syria. Kadhalika, Israel ilitangaza kwamba mkataba huo wa mwaka 1974 kuhusu kutenganisha maeneo hayo uliosimamiwa na Umoja wa Mataifa baina ya Israel na Syria umekoma kutekelezwa kufuatia kumalizika kwa utawala wa Al-Assad, huku jeshi lake likiingia kwenye eneo salama lililoanzishwa chini ya mkataba huo na kuteka maeneo ya mpakani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Millicent Kubai.
Waziri wa mashauri ya nchi za kigeni wa Uturuki Hakan Fidan na mwenzake wa Marekani Antony Blinken waliandaa mkutano jijini Ankara kuhusu kukabiliana na ugaidi na kuwafikia udhabiti nchini Syria.
Baada ya mkutano huo, Fidan na Blinken waliandaa mkutano wa pamoja na wanahabari. Fidan alikariri ushirikiano baina ya nchi hizi mbili katika kushughulikia changamoto kuu kwenye kanda hiyo na kusema kuwa mashauriano yao yaliangazia kutafuta suluhu kwa mzozo unaoendelea nchini Syria na masuala ya mpakani kwenye kanda hiyo. Blinken kwa upande wake alikiri jukumu la Uturuki katika kulishawishi kundi la Hamas kuwafikia mkataba wa kubadilishana mateka na kusitisha vita, akiongeza kusema kuwa kuna mkataba mpana kuhusu matarajio ambayo serikali ya muda nchini Syria itakuwa inataka kuangazia. Maafisa hao wawili walikariri azma yake ya kuunga mkono juhudi za kukabiliana na kundi la Islamic State. Blinken alifanya ziara nchini Uturuki baada ya nyingine nchini Jordan. Vilevile aliandaa mkutano na Rais Recep Tayyip Erdogan ambaye ni rais wa Turuki kuhusu hali nchini Syria. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Rais Abdel Fattah al-Sisi na mshauri wa masuala ya usalama nchini Marekani Jake Sullivan walijadili kuhusu hali inayojiri katika ukanda wa Gaza na Syria, kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya urais ya Misri.
Mkutano huo ulitathmini juhudi za pande zote za kuwafikia mkataba wa kusitisha vita na kufanikisha kubadilishana wafungwa kwenye mzozo baina ya kundi la Hamas na Israel. Al-Sisi alisisitiza dharura ya kuwasilisha misaada ya kibinadamu huko Gaza, hasa huku majira ya baridi yakikaribia. Pande hizo mbili pia zilijadili kuhusu kutekelezwa na kudumishwa kwa mkataba huo wa kusitisha vita nchini Lebanoni kama kigezo kikuu cha juhudi za kanda hiyo za kuleta utulivu. Na kuhusu Syria, Al-Sisi alikariri umuhimu wa kuhifadhi umoja, mipaka na usalama wa raia wa Syria. Sullivan aliyekuwa kwenye ziara ya kanda hiyo alizuru Israeli, huku suala la Syria likipewa umuhimu kwa mujibu wa katibu wa utawala wa Marekani. Sullivan alisema kuwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alionekana kana kwamba yuko tayari kushauriana kuhusu mkataba wa kusitisha vita na ule wa kuachiliwa kwa mateka huko Gaza. Kadhalika alizuru Qatar na Misri ambazo ni wapatanishi baina ya Israel na Hamas ili kuendeleza mashauriano hayo. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Ian Muinde.
Jumuiya ya Kiuchumi ya Mataifa ya Afrika Magharibi ECOWAS yenye nchi 15 wanachama ilizipa nchi za Burkina Faso, Mali na Niger kipindi cha miezi 6 kuanzia tarehe 29 mwezi Januari hadi tarehe 29 mwezi Julai mwaka ujao kutafakari upya uamuzi wao wa kujiondoa kwenye jumuiya hiyo.
Akiwahutubia wanahabari mwishoni mwa kikao cha 66 cha mamlaka ya marais na wakuu wa serikali ya ECOWAS katika jiji kuu la Nigeria, Abuja, Omar Touray ambaye ni rais wa tume ya ECOWAS alisema kuwa uamuzi huo unanuiwa kutumia kipindi hicho cha miezi 6 kuwa cha mpito na kuzipa nchi hizo tatu fursa nyingine ya kujiunga na jumuiya hiyo katika kipindi hicho. Touray alisema kuwa halmashauri inatambua kwamba kuambatana kifungu nambari 91 cha mkataba wa ECOWAS uliofanywa marekebisho, nchi hizo tatu zitakoma rasmi kwa wanachama wa ECOWAS kuanzia tarehe 29 mwezi Januari mwaka ujao. Hivyo basi, alisema kuwa mamlaka hiyo imeongeza muda wa jukumu la marais wa Togo na Senegal kuendelea na jukumu lao la upatanishi hadi mwisho wa kipindi hicho cha mpito ili kuzirejesha nchi hizo kwenye jumuiya ya ECOWAS. Touray alisema kuwa viongozi wa ECOWAS kwenye kongamano lao walipendekeza mashauriano ya kidiplomasia ya Rais Bassirou Diomaye Faye wa Senegal na mwenzake wa Togo Faure Gnassingbe, na pia juhudi za kidiplomasia za mwenyekiti wa mamlaka ya ECOWAS ambaye ni Rais Bola Tinubu wa Nigeria na nchi nyingine wanachama kuhusiana na nchi hizo tatu.
Touray alisema kuwa kikao hicho maalum cha baraza la mawaziri kiliagizwa kiandaliwe katika robo ya pili ya mwaka ujao ili kujadili na kupitisha mbinu za utenganisho na mpango maalum kuhusiana na uhusiano wa kisiasa na kiuchumi baina ya ECOWAS na nchi hizo tatu. Mnamo tarehe 28 mwezi Januari mwaka huu, Burkina Faso, Mali na Niger zilitangaza kwa pamoja azma ya kujiondoa kwa ECOWAS kufuatia vikwazo zilizowekwa na jumuiya hiyo kushinikiza makundi ya kijeshi yaliyolipindua serikali za nchi hizo kurejesha sheria ya katiba. Hatua hiyo iliibua wasiwasi miongoni mwa nchi wanachama wa ECOWAS na vikaondolewa baadaye. Tinubu hivi majuzi alimwarifu Rais Frank Walter Steinmeier wa Ujerumani aliyezuru Nigeria kwamba maslahi ya raia wa Burkina Faso, Mali na Niger yanaendelea kupewa umuhimu na viongozi wa ECOWAS, akitoa hakikisho kwamba diplomasia na hekima zitakuwa kanuni kuu katika kuunganisha tena nchi hizo na jumuiya hiyo. Kasi cha Namasha, Dunia Wiki Hii.
Mkutano wa 16 wa kongamano la pande husika kwenye mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu kukabiliana na kuenea kwa majangwa, yani UNCCD, ulikamilika huku maamuzi 39 yakiafikiwa, ikiwemo kuidhinisha uamuzi kuhusu kiangazi.
Mashauriano yalikuwa yanaangazia kuafikia makubaliano kuhusu mfumo mpya wa kukabiliana na athari za ukame, ambapo pande hizo zilipitisha uamuzi wa kuendelea na mashauriano kwa misingi ya ufanisi ulioafikiwa kwenye kongamano hilo kwa lengo la kuidhinisha uamuzi kwenye kongamano la COP 17 litakaloandaliwa huku Mongolia mwaka wa 2026. Wakati huo huo, zaidi ya dola bilioni 12 za Kimarekani ziliahidiwa kukabiliana na kuenea kwa majangwa, uharibifu wa ardhi na ukame kote duniani, hasa katika nchi zinazokabiliwa na hatari zaidi. Ahadi mpya za ufadhili kuhusu kurejesha eneo kubwa la ardhi na kujiandaa kukabiliana na athari za kiangazi zilitangazwa, ukiwemo ushirikiano wa Saudi Arabia kuhusu kukabiliana na athari za ukame uliovutia dola bilioni 12.15 za Kimarekani kuzisaidia nchi 80 duniani zinazokabiliwa na hatari zaidi katika kuimarisha juhudi zao za kukabiliana na athari za kiangazi. Kongamano hilo la 16 lililoandaliwa kuanzia tarehe 2 hadi 13 mwezi huu chini ya maudhui ya ardhi yetu, hatima yetu, ndilo kongamano kubwa zaidi la Umoja wa Mataifa linaloangazia masuala ya ardhi na la kwanza la UNCCD COP katika eneo la Mashariki ya Kati na Afrika Kaskazini. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Na idadi ya Wapalestina waliouawa kwenye mashambulizi ya Israeli yanayoendelea kwenye ukanda wa Gaza ilipita zaidi ya 45,000 kwa mujibu wa taarifa ya maafisa wa afya huko Gaza.
Idadi ya Wapalestina waliouawa ilifikia zaidi ya 45,028 huku wengine zaidi ya 100,960 tangu mzozo baina ya Wapalestina na Israeli ulipozuka mapema mwezi Oktoba mwaka uliopita, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Wakati huo huo, shirika rasmi la habari la Kipalestina la Wafa liliripoti kuwa watu zaidi waliuawa huku wengine kadhaa wakijeruhiwa baada ya ndege za kivita za Israel kulipua nyumba moja kwa bomu huko Beit Lahia kaskazini mwa ukanda wa Gaza. Watu wengine waliuawa na kadhaa kujeruhiwa kufuatia shambulizi la bomu la Israel kwenye kambi ya wakimbizi ya Nusairat katikati mwa Gaza. Kwingineko, Wapalestina kadhaa waliuawa kwenye mashambulizi angani ya Israel kwenye jengo moja la manispaa, shule tatu zinazowahifadhi watu waliopoteza makazi na nyumba za makazi kwenye ukanda wa Gaza, kwa mujibu wa duru za Kipalestina. Ndege za kivita za Israel zililenga jengo la manispaa ya Deir al-Balah katikati mwa Gaza, kwa mujibu wa taarifa za duru na wale walioshuhudia kisa hicho kwa shirika la Xinhua. Maafisa wa matibabu waliliarifu shirika la Xinhua kwamba takriban watu 10 waliuawa kwenye shambulizi hilo huku wengine kadhaa wakijeruhiwa. Maafisa wa matibabu walisema kuwa miongoni mwa wale waliouawa ni meya wa Deir al-Balah, Diab al-Jarou. Jeshi la Israel lilithibitisha shambulizi hilo likisema kuwa meya huyo Alikuwa mwanamgambo wa kundi la Hamas aliyekuwa kwenye eneo linalotumiwa kupanga na kutekeleza mashambulizi dhidi ya majeshi ya Israel na nchi yao kwenye eneo la Deir al-Balah. Kadhalika, ndege za kivita za Israel zililenga shule ya Al-Majida Wasila inayohifadhi watu waliopoteza makazi kwenye barabara ya Al-Jala jijini Gaza kwa kombora moja, kwa mujibu wa duru na wale walioshuhudia kisa hicho, ambapo watu kadhaa waliuawa na wengine kujeruhiwa. Mohamed Balusha ambaye ni mwanahabari wa tovuti za Kipalestina pia aliuawa kwenye shambulizi la Israel nyumbani kwake kaskazini mwa Gaza, kwa mujibu wa duru za kimatibabu. Kufuatia mauaji ya Balusha, idadi ya wanahabari waliouawa tangu mzozo baina ya Israel na Hamas mwaka uliopita imefikia 190 kwa mujibu wa taarifa ya afisi ya habari ya serikali inayosimamiwa na Hamas. Israel imekuwa ikitekeleza operesheni kubwa dhidi ya kundi la Hamas huko Gaza kulipiza kisasi kufuatia shambulizi la kundi la Hamas kwenye mpaka wa kusini mwa Israel tangu tarehe 7 mwezi Oktoba mwaka uliopita, ambapo yamkini watu 1200 waliuawa huku wengine takriban 250 wakishikwa mateka.
Naam, taarifa hiyo mtazamaji inatutamatishia awamu ya kwanza ya makala Dunia Wiki Hii.
Usiende mbali mtazamaji, manake Dunia Wiki Hii ikirejea bado tunazo taarifa kutoka kila pembe kote ulimwenguni katika awamu ya pili. Hii unaitizama ni KBC Channel 1.
Na makala hewani ni Dunia Wiki Hii. Karibu kwenye awamu ya pili.
Yamkini raia 45 waliuawa huku wengine 28 wakijeruhiwa kwenye shambulizi la makombora lilotekelezwa na kundi la waasi la Rapid Support Forces kwenye maeneo ya makazi ya kambi za watu waliopoteza makazi jijini El Fasher, magharibi mwa Sudan, kwa mujibu wa jeshi la nchi hiyo.
Jeshi la Sudan lilisema kwenye taarifa kuwa miongoni mwa waliouawa ni watoto na wanawake, huku majeruhi wakipelekwa kwenye vituo vya afya. Taarifa hiyo ilisema kuwa shambulizi hilo lililenga maeneo ya makazi katika sehemu ya kusini mwa El Fasher, kambi ya watu waliopoteza makazi ya Zamzam kusini mwa jiji hilo na kambi ya Abu Shouk kaskazini mwa jiji hilo. Tangu tarehe 10 mwezi Mei, makabiliano makali yameendelea huko El Fasher ambalo ni jiji kuu la jimbo la Darfur kaskazini lililo kwenye sehemu ya magharibi mwa Sudan, baina ya jeshi la nchi hiyo na kundi la RSF. Sudan imekumbwa na mzozo mbaya baina ya jeshi la kundi hilo na RSF tangu katikati ya mwezi Aprili mwaka uliopita. Mzozo huo umesababisha vifo vya zaidi ya watu 27,000 huku wengine zaidi ya watu milioni 14 ndani na nje ya Sudan, kulingana na makadirio ya mashirika ya kimataifa. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, mimi ni John Madanji.
Idadi kubwa ya raia wa Italia mwaka uliopita walikuwa wazee, huku kukiwa na tofauti kubwa baina ya wazee na watoto, kwa mujibu wa taasisi ya takwimu nchini humo.
Umri wastani nchini humo ulifikia miaka 46.6 tarehe 31 mwezi Disemba mwaka uliopita, hili likiwa ongezeko la asilimia 0.2 kutoka mwaka 2022 kwa mujibu wa takwimu za hivi punde. Kati ya mwaka 2022 na 2023, idadi ya watu waliokuwa na umri wa kati ya miaka 0 hadi 14 ilipungua hadi asilimia 12.2 kutoka asilimia 12.4. Idadi ya wale walio na umri wa miaka 15 hadi 64 ilisalia katika asilimia 63.5, huku idadi ya wale walio na umri wa zaidi ya miaka 65 ikiongezeka hadi asilimia 24.3 kutoka asilimia 24. Taasisi ya takwimu ISTAT ilibainisha mwenendo huo kwa kulinganisha kiwango cha watu walio na umri wa miaka 65 na zaidi na watoto walio na umri wa chini ya miaka 6. Mnamo mwaka 2023 kulikuwa na wazee 5.8 kwa kila mtoto katika kiwango cha kitaifa. Kiwango hicho kiliongezeka kutoka 5.6 mwaka 2022 na kutoka 3.8 mwaka 2011. Idadi ya watu nchini humo ilipungua kwa takriban watu 26,000 au 0.4 kwa kila watu 1,000 hadi watu milioni 58.9 kufikia mwisho wa mwaka uliopita kwa mujibu wa ISTAT. Wakati huo huo, idadi ya raia wa kigeni iliongezeka kwa 21.8 kwa kila watu 1,000 na kuongeza idadi jumla ya watu hao hadi asilimia 8.9 kutoka asilimia 8.7 mwaka 2022. Katika kiwango cha Muungano wa Ulaya, Italia ilikuwa na idadi kubwa zaidi ya wazee miongoni mwa nchi 27 wanachama mwaka 2023 kulingana na takwimu za shirika la takwimu barani Ulaya, Eurostat. Kufikia tarehe mosi mwezi Januari mwaka huu, idadi ya watu katika Muungano wa Ulaya iliongezeka kwa zaidi ya watu milioni 1.6 na kufikisha takriban watu milioni 449.2. Hivyo shirika la Eurostat lilisema kuwa idadi ya watu iliongezeka katika nchi 20 za Muungano wa Ulaya na kupungua katika nyingine 7 zikiwemo Italia, Ugiriki na Poland.
Waziri Mkuu wa Misri Mustafa Madbouly alizindua kiwanda cha uzalishaji kawi itokanayo na jua kilichojengwa kwa gharama ya dola milioni 500 za Kimarekani jijini Aswan, kusini mwa nchi hiyo, kama sehemu ya juhudi za Misri za kuimarisha uzalishaji kawi safi.
Taarifa ya baraza la mawaziri ilisema kuwa Madbouly alisema kuwa hiyo ni hatua muhimu katika kuimarisha matumizi ya kawi safi na hii ni ishara ya azma ya kutimiza maono ya nyakati za baadaye ya kuwafikia uendelevu wa kimazingira na kiuchumi. Kiwanda hicho cha Abydos kilicho na uwezo wa kuzalisha megawati 500 kilijengwa na kampuni ya uzalishaji kawi ya Amea yenye makao yake huko Dubai. Mwanakandarasi mkuu wa mradi huo ni kampuni ya Kichina ya uhandisi wa kawi kwa mujibu wa taarifa hiyo. Hossein Al-Nowais ambaye ni mwenyekiti wa kampuni ya Amea alisema kuwa uwekezaji wa dola nusu bilioni za Kimarekani katika ujenzi wa kiwanda hicho ulifadhiliwa na shirika la kimataifa la fedha, Benki ya Maendeleo ya Kibiashara ya Uholanzi na shirika la ushirikiano wa kimataifa la Japan. Taarifa hiyo ilisema kuwa mradi huo unaashiria maono ya Misri ya kutoa fursa kwa sekta za kigeni, Kiarabu na za kibinafsi nchini humo kuwekeza humo. Kiwanda hiki kinatarajiwa kuzalisha umeme kwa nyumba 256,000 na vilevile kitachangia katika kupunguza utoaji gesi ya kaboni kwa takriban tani 760 kwa mwaka kulingana na taarifa hiyo. Kadhalika, serikali ya Misri ilitia saini mkataba wa kununua kawi na ardhi na kampuni ya Amea kwa ujenzi wa kiwanda cha uzalishaji megawati 500 za kawi inayotokana na upepo huko Ras Shuhai kwenye ghuba ya Suez kwa uwekezaji wa takriban dola milioni 600 za Kimarekani. Nikiripotia Dunia Wiki Hii, jina langu ni Odalo Freda Ouma.
Tuelekee nchini Libya. Shirika la kitaifa la mafuta linalomilikiwa na serikali ya Libya lilitangaza hali ya dharura kwenye kiwanda cha usafishaji mafuta jijini Zawiya, umbali wa kilomita 45 magharibi mwa jiji kuu Tripoli, kutokana na uharibifu uliosababishwa na mapigano. Tazama.
Shirika hilo lilisema kuwa matangi kadhaa ya kuhifadhi mafuta kwenye kiwanda hicho yaliharibiwa vibaya kutokana na mashambulizi ya risasi yaliyoisababisha moto. Maafisa wa usalama kwenye kiwanda hicho walifanikiwa kudhibiti moto na gesi iliyovuja licha ya mapigano hayo kuendelea karibu na kiwanda hicho, kwa mujibu wa taarifa hiyo. Kiwanda cha usafishaji mafuta cha Zawiya ambacho ni cha pili kikubwa zaidi nchini Libya, kilichojengwa mwaka wa 1974 huzalisha takriban mapipa 120,000 ya bidhaa za mafuta kila siku. Kufuatia hatua hiyo, shirika hilo halitatozwa faini kwa kukiuka kandarasi za kuwasilisha mafuta. Shirika hilo lilitoa wito kwa maafisa husika kukomesha mapigano hayo kwa haraka kuepusha makabiliano karibu na viwanda vya mafuta, likisema kuwa uharibifu kwenye matangi ya hifadhi kwenye kiwanda hicho yaliyo na vifaa vinavyoshika moto kwa haraka ni hatari kubwa kwa maisha ya raia. Sekta ya mafuta nchini Libya ndio uti wa mgongo wa uchumi wa nchi hiyo na imeathirika mara kwa mara kutokana na makabiliano kufuatia mizozo ya kisiasa na mapigano tangu kubanduliwa kwa marehemu aliyekuwa kiongozi wa nchi hiyo Muammar Gaddafi mwaka wa 2011.
Na kongamano maalum la viongozi wa Jumuiya ya Kiuchumi na Kifedha ya Afrika ya Kati CEMAC Uliandaliwa katika jiji kuu la Cameroon, Yaounde. Jione.
Mkutano huo ulitathmini marekebisho ya kimuundo ya kijamii na kiuchumi yaliyotekelezwa tangu mwaka 2016 na kuratibu mipango mipya ya kiuchumi na marekebisho katika kanda hiyo ndogo, kulingana na taarifa ya CEMAC. Rais wa CEMAC Faustin Archange Touadera alisema kuwa kwa minajili ya washirika wao wa kimaendeleo, anatoa wito wa kutolewa kwa rasilimali zaidi kwa kanda hiyo ndogo ili kufanikisha kuimarishwa kwa teknolojia ya kawi na dijitali. Hivi majuzi, Benki ya Mataifa ya Afrika ya Kati ilionya kwamba ingawa uchumi wa kanda hiyo unaendelea kukua, umekuwa wa taratibu mno, huku kiwango cha mfumuko wa bei kikiwa cha juu. Jumuiya ya CEMAC inajumuisha nchi sita zikiwemo Gabon, Cameroon, Jamhuri ya Afrika ya Kati, Chad, Jamhuri ya Kongo na Equatorial Guinea. Kasi Chanamasha, Dunia Wiki Hii.
Na China imeendeleza uhusiano na nchi mbalimbali duniani ukiwemo ule wa kielimu, kimatibabu, kiteknolojia, mawasiliano, kilimo, biashara na muundo msingi unaonufaisha pande zote husika. Tazama taarifa hiyo.
Azma ya Kenya ya kuleta ukuaji unaohifadhi mazingira, usasa na kuimarisha ujuzi umepata ufanisi kufuatia juhudi za kampuni za Kichina zinazotekeleza shughuli zao humu nchini, kwa mujibu wa ripoti iliyozinduliwa jijini Nairobi. Ripoti hiyo kuhusu uwajibikaji iliyotayarishwa na Muungano wa Kiuchumi na Kibiashara wa Kenya na China almaarufu SETA, wenye kampuni 104 wanachama ya kipindi cha mwaka wa 2022-2023, ilisema kuwa kampuni hizo ziliunga mkono ajenda ya Kenya ya ukuaji na mabadiliko ya kudumu. Na makala ya mwaka huu ya mbio za kirafiki baina ya China na Ethiopia yaliandaliwa jijini Addis Ababa ili kuhamasisha kuhusu usalama barabarani na mitindo ya maisha yenye afya na kuimarisha uhusiano baina ya nchi hizo mbili, ambapo watu 2,000 walishiriki katika kategoria 8 wakiwemo wanadiplomasia, taasisi za kifedha, maafisa wa serikali, vilabu vya vijana na kampuni za Kichina. Na mbwa wa roboti wa polisi walijumuishwa kwenye kundi la doria katika eneo la Chengdu kusini magharibi mwa China. Na makala ya 5 ya uwekezaji na ushirikiano baina ya China na Ivory Coast yalikamilika jijini Abidjan nchini Cote d'Ivoire. Na kampuni zinazofadhiliwa na China nchini Afrika Kusini zinatoa mchango mkubwa kwa ustawi wa kimaendeleo huku zikitekeleza wajibu wa kijamii, kwa mujibu wa ripoti iliyotolewa na Muungano wa Kiuchumi na Kibiashara wa Afrika Kusini na China. Zaidi ya kampuni 200 zinazofadhiliwa na China zinatekeleza shughuli zao nchini Afrika Kusini huku zikichangia katika kuimarisha uwekezaji. Dunia Wiki Hii, mimi ni Luke Agunga.
Makala ya sita ya mashindano ya Olimpiki ya jamii ya Wamaasai yaliandaliwa kwenye hifadhi ya Kimana katika mbuga ya kitaifa ya wanyamapori ya Amboseli nchini Kenya. Tizama.
Washiriki kutoka vijiji vinne vikuu walidhihirisha vipaji vyao katika mashindano mbalimbali ya riadha ikiwemo kurusha sagai, rungu na zoezi la mashuhuri la Kimaasai la kuruka juu. Hafla hiyo ambayo huandaliwa mara mbili kwa mwaka hutunuku utamaduni za Kimaasai na pia kuimarisha ushirikiano wa kijamii na mashindano miongoni mwa mashujaa katika mfumo wa ikolojia huo. Samuel Kanki ambaye ni mshirikishi wa mashindano hayo alisema kuwa yalianzishwa ili kubadili shughuli za kitamaduni za jamii ya Wamasai ambapo badala ya kuwinda simba wanatekeleza juhudi za kuhifadhi wanyamapori. Mashindano hayo huimarisha uhifadhi wa wanyamapori na pia kuwawezesha mashujaa wengine chipukizi kushiriki kwenye hafla za kimataifa zikiwemo mbio za marathoni za New York ambapo baadhi yao wamekamilisha masomo yao ya shule za upili kwa ufadhili kutoka kwa mpango huo.
Na kufikia hapo, mtazamaji, hatuna la ziada. Lemoka, tunalikunja jamvi hili la Dunia Wiki Hii.
Bila shaka na kutakieni nyote kila laheri wakati tunaadhimisha siku kuu, sherehe shamra shamra za hapa na pale. Wewe kuwa mwangalifu tena sana. Tutakutana tena Jumamosi ijayo papa hapa katika kipindi Dunia Wiki Hii.
Na bila shaka kutoka hapa Dunia Wiki Hii tunakutakia Krismasi yenye baraka zake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Beatrice Gatonye Ngetich. Wikendi njema.
Kwa niaba ya wote, shirika la utangazaji nchini KBC na shirika la Xinhua, mimi ni Isaac Lemoka.